Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia you are 18 months.
Ati sister bwanangu.
Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini paka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa?
Kwani angepona wewe acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Mi unaona mpaka saa hizi naona kama ni brother yangu.
Kwa nini?
It was like his fault.
Brother yako anaweza kuwaje alimtoa ushago, alikwambia utoke ushago akuje huko
Kwa sababu kama angeniambia maybe hata mtoto wangu angepona tu from day one, from ile. Si unaona sasa tumerudia kwa native doctors. Mi naonanga kama brother yangu ange believe mamangu from day one, maybe angepona. The second thing ni brother yangu si ati pesa alikuwa amekosa. Kama
Brother yako alikwambia utoke ushago ukuje hapa Nairobi ndio akuangalilie mtoto na akaanza kuweza kumpeleka kwa matibabu. What's up, what's up, what's up everybody, this is Direct Samaritan 254. Before tuende mbali, mi husema make sure that you subscribe, you comment and also share hii video ikuwe inafikia as many people as possible guys. Kama kawaida, jana tulianza ile shughuli yetu ya kawaida na tuliweza kufaulu kupata vitu fulani, na vitu ambazo tulipata ni hii kesi ambayo tumekuwa tukisukuma, kesi ya Madam Alice ama Mama Chris wakiwa na Baba Chris ama John. And tulipofuatilia zaidi, tukafuatilia zaidi, tuliona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea, something that is so secretive sana, na mimi sitaki kuwa naongea kila kitu hapa because I did not share a lot of information with our guest today. Na guest wetu ni none other than Madam Margaret ama Maggie. Thank you very much for honoring our invitation. But najua nimekuambush sana. Najua nimekuambush, tumeingia hapa hata you were not trusting me until umeona wanaume kadhaa ambao tuko nao hapa. Sisi si ati ni watu wabaya, sisi tumekuwa tukifanya mambo ya uchunguzi, sisi tumekuwa tukifanya mambo ya kuweza kuchunguza maovu yakiweza kufanyika, tunaweza kujua vile ambavyo tunaweza fuatilia na kuweza kujua haki. But niko na swali ningependa kuuliza. Maggie, understand that you lost your child last year. Na Maggie, mimi sitaki unione kama mimi ni mtu ambaye maybe niko hapa kuweza maybe kuweza kudig vitu mbaya, kuweza umeniuliza maswali kuhusu hii taa, ukaniuliza kuhusu kamera, but ningependa kuuliza uhusiano wako na John ni uhusiano wa aina gani?
John ni brother yangu. Na tuko tu sawa. Na nikuulize aje, ulinipigia simu kaniambia unakuja unisaidie nijue venye mtoto wangu aliaga. Na hii kitu ni personal. Hii kitu ilifanyika last year na umerudisha. Do you know how painful it is? Nikakuja ukaongea tu vizuri sana, ukaniambia mpaka mmeongea na brother yangu, mmeongea mpaka na Liz. Amekuelezea, na sasa unataka kujua what really happened. Saa hizi naingia, brother yangu ako wapi? No, I'm asking you.
Listen, listen, madam.
Wait, umekuja mpaka sijui hey, mataa, kamera, sijui nini. Hii kitu inafaa kwa wewe si polisi, you are not a relative, you are not a, hujatoka kwa clan, hujatoka kwa kijiji, una record kama nani?
Did I tell you what we do? Did I tell you, Maggie?
You did, but tuliongea na wewe kwanza tukasema aje? Kwanza tutaongea mimi na brother yangu akiwa na wewe ukiwa, kwanza usikize vizuri ili ujue.
Okay.
Sasa
Okay, umekuja hapa kunisomea ama kusikiza tu chenye tunaongea? Maggie, I want to help you but you're not ready to be helped.
hey, Mi was surprised, sikuwa si hata wewe umesema vizuri.
What's wrong with you? Na ni nini basi unaniraisia voice? We are here to talk, to have a conversation. We are here to have a conversation. We are not here to yell at each other.
Anyway.
Najua maybe umeshtuka, si nimekuelezea that we work with kuna kazi ambayo tunafanyanga. Unaona? Kuna kazi ambayo tumekuwa tukifanya. Na hii kazi ambayo tumekuwa tukifanya kazi ya kuweza kusaidia familia katika streets. Unajua nini? This is our TV. Hii ndio TV ambayo tuna work nayo. Na sisi tunafanyanga hizi vitu zote kurecord ndio tuweze kupata njia ya kuweza kufuatilia kesi ya mtu. Na nikikuita hapa, unaweza jiuliza nilipata namba yako wapi? I got your number from your brother.
Hapa ndio nilikuwa kuuliza.
Brother yako John ndio alinipatia namba yako. So ukikuja hapa kuni, hey, unanipigia kelele, unanipigia kelele. What is the point of yelling at me? Knowing very well we are here to help each other, tujue venye unaweza saidika. Unaona? Nikuulize Maggie, mimi tunajuana na wewe?
Hatujuani na wewe, ulinipigia jana.
Nilikupigia simu ukaniuliza mimi ni nani kweli? We didn't know each other. Unaget?
Yeah, but I was not expecting ni wewe ukuje ati na kamera. Tuongee tu kweli. Hapo si umesema pia wewe umekosea.
Mimi nilikuwa nataka kitu yote yenye tunaongea na wewe, at least niitumie kama evidence kuweza kufanya uchunguzi kuhusu your daughter.
Haya ni sawa.
Unaget?
My son.
I mean your son. Unaget? Mimi nilikuwa nataka tu kujua kuliendaje hadi ukatipata we kwanza na John. Ongea tu kweli. Have you been having issues? You two.
Eh, kabisa tumekuwa na issues kabisa since last year.
Shida ni gani haswa?
Anyway, unajua kwa kila familia inakuanga na mashida zao, lakini si pia sisi hatujakuwa ati wazuri sana na kumekuwa na shida pia, maybe pia mi naweza kuwa my fault ama kwa brother yangu, lakini pia kwenye nimefika saa hizi, as a small sisters kwa watatu, kuna mmoja ako ni mwalimu ako Nakuru, alafu si unajua venye walimu wanakuanga na hii economy ya Kenya nini.
Ni kweli.
So John imehappen ni yeye ako well up kidogo kwa familia yetu. Wazazi wetu wako well up kabisa, ni wale tu watu wenye anategemea maybe maziwa, si unajua tena hiyo maybe mpaka end month, kulima vibarua.
Yes.
So John alikuwa ile tu kuni support ka school fees nini hivyo. So mi nikiwa second year na mi nikaona venye tu maisha iko na sikuwa nataka nipee wazazi wangu ile mzigo ya ati kuwaitisha kila kitu. So nikapata na rafiki yangu mmoja weekend akaniintroduce kwa rafiki yake mwingine, alikuwa boss, alikuwa CEO, na tukaendelea tukakuwa na uhusiano ya kimapenzi. Tukaendelea tu vizuri until nikakuwa pregnant. And hiyo time mi sikuwa, huyo mzee alikuwa ameniambia wameachana, alikuwa mzee. Alikuwa ameniambia wameachana na bibi yake, nini mingi, story mingi, but alikuwa ananisupport kabisa, hakuna kitu nilikuwa nakosa. But alafu pia Yes.
That mzee. Ulikuwa umemaliza campus ama ulikuwa campus?
Nilikuwa second year.
Second year.
Alafu I think pia ile najuta saa hizi, pia pressure ya campus nini nini hivyo. So ikafika pahali mimi nikatrust huyo mzee sana, hakuwa mzee sana, alikuwa I think 50 hapo hivyo. Na since uhusiano wetu haikuwa ile public, so mi sikuwa na shida, ilikuwa private, so hakuna mtu alikuwa anajua. But ikaenda tu hivyo, nikajipata niko na ball. Kwa yule mzee akaanza kuleta shida, sijui ni avie, sijui vitu mingi. So mi ika happen, nikafanya aje, mi nikaenda nikaambia mamangu, ikabidi nirudi nyumbani. But kwa sababu ya ile uchungu alikuwa nao, unajua unapeleka, then I'm only girl in our family, ile uchungu ya ati huyu ndio msichana wa last born, nikaa ndio hope, nikaa nimewa let down, tukakuwa na mashida mingi sana. Alafu pia ika happen huyu mzee ana babangu anamjua, but mi sikuwaijua. Kumbe huyu mzee alikuwa huyu rafiki yangu, nikaa tu tumetoka tu kwa kijiji moja, but mi sikuwahi mjua. Ni wale watu wenye wako wamejenga kijiji, wameacha wafanye kazi, alafu wamekuja Nairobi kufanya nini, wanaishi Nairobi. So mi sikuwaijua. So ika happen after kusema mimba ni ya nani, babangu sasa hapo akanini akajua ni ya huyo mzee. So wakakuwa na shida sana, kwa sababu walikuwa wanasema hata afadhali wangejua kama ingekuwa ya kijana ingekuwa more better, cause hiyo ni shame ya kunini. Tukakuwa tuna shida hapo hivyo. Hapo ndio nikiwa 6 months hapo pregnant, nikapigia bro, cause Tulikuwa tunakosana na madhe, alafu sasa unajua ukiwa huko ushago huwezi kaa hivyo.
Mm.
Lazima ufanye kazi pia, uko na attitude, kozi ya mimba, unachoka, unagojeka.
Mm. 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 Mm.
Alafu wanakufukuza lakini huwezi enda kwa unashinda utaenda wapi. So mimi ikafika point nikaona sasa nikikaa hapa hivi tutakufa pamoja na nini na mtoto wangu, na sikuwa nataka kuavya kabisa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kapigia bro John sasa, kamwambia, alikuwa amekasirika, yes, mpaka alikuwa amekasirika sana sana.
Mm. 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 Juu wewe uko na ball sasa. Mm.
Niambia since niko na watoto kwangu na niko na nyumba kubwa, we kuja tuone ni aje ukae huku kwangu, and then maybe kizaa tunaweza ona kama unaweza rudi shule ama unaweza fanya nini, unaweza fanya kazi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Sasa ni John sasa amekuambia.
Akanitumia fare, nikaenda akanihost.
Mm. Mm. Mm.
Venye tu nilipata mtoto sasa, si unajua mzazi wa mama anakuanga na ile ya okay, mtoto amezaliwa, alafu there is a saying, mwana msiarede kote tatea wa mtoto mwenye amezaliwa tupangwi.
Mm. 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 Mhm. Mm, kweli.
Akaniambia ameorganize kaa kitu kama chai nini nini hivyo, ende nini aone watoto.
Mhm. Mhm.
Sasa mtoto saizi ako 2 months ni nini hapo hivyo.
Mm. Mm.
Sikaorganize, mi nikaenda ushago, watu wakaona nini mtoto, my mom, wakaona.
Sasa your mom. Mhm.
Alafu tena pia nikarudi Nairobi, tukakaa na John mpaka one year, alinitake care vizuri sana, my older brother.
Mhm. Mm. John sasa. Mhm. Mm.
So after that one year mtoto akaanza complications za kukua msick, analia.
Mm.
Alafu mi sikuwa ikaa na mtoto sana, so sijui, sina experience, lakini bibi yake alikuwa ananisaidia kuza ako na watoto.
Mhm. Mm. Mm.
So ikafika point huyu mtoto analia sana.
Bibi ya John sasa alikuwa anakusaidia sana kukaa na mtoto.
Bibi ya
Mhm.
alikuwa ananisaidia like ikafika point our mom akaniambia huyu mtoto hebu analia sana, make sure umekuja na yeye tujue tatizo la hii kitu ni nini, cause hakuna like hakuna akienda kupima, sijui kama tulikuwa tunaenda kwa madaktari wabaya ama what was happening.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Sasa si tukaagree na brother yangu mimi
Akipimwa mtoto alikuwa anapatikana ako na
joto mara sijui joint, yani haikuwa clear sana.
Mhm. Mhm.
Nikachukua mtoto wangu nikaenda ushago, nikarudi, mamangu akamwangalia.
Mm. Mm. Mhm.
Since mamangu ako na hizo my experience, na afu mamangu ni wale watu wenye wanaamini herbal sana, akaniambia huu mtoto ako na shida kumguzaguza, sijui kummassage na majani zingine hata siwezi elewa.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Akaniambia kulingana na venye ameona huyu mtoto ako na shida ya joints, like si stable.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yani niambia tumchukue tumpeleke kwao native doctors wa huko ushago mashinani.
Mhm. Mm. Waganga hao. Native doctors wanakuanga waganga.
Okay, unajua watu wanafunikanga wataki kusema hivyo, lakini si kaa waganga, ni kaa watu wa mahabo, sijui mtoto anawekwa kwa nini, hizo vitu tu za utamaduni, yani vitu zenye hazieleweki kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mtoto exactly alikuwa mgonjwa nini?
Lakini
If I may ask, maybe if you remember, ni nini kilikuwa nini mtoto nini ilikuwa inamsumbua sana?
unajua tu before hata niende, unaenda tu clinics, anapewa tu dawa, unaambiwa ni joto, sijui mara inasemekana maybe ni venye tu ako young, mara inasemekana maybe hakuli nutrients poa, balanced diet.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Like we tried everything. By the time tunaenda nyumbani, we tried almost everything.
Mm. Mhm. Mm.
Balanced diet, maji, nini.
Mm. Mm.
Afu alikuwa pia alikuwa anatembea but si ile ya chenye ile ya watoto, hata si kutembea sana, si kama ile ya normal child, you get?
Mm. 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 Mm.
So that's why ilifika that point. And then for me I thought since my mom anajua hizi vitu na pia yeye hata akitulia alikuwa anasema maybe unapewa natural way, unaambiwa kula hii matawi utapona, utapona homa, fanya sijui weka miguu kwa maji.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
So for me, unajua ni mzazi tu, ni mama, nikambelieve na nikamtrust.
Mm. Mhm. Yeah, yeah. Mm. Mm.
Lakini sasa mimi according kwenye ile kiwango nimefika ya elimu, I don't believe sana pia na hizo.
Mm.
Ilifika point, unajua venye una grow up na venye unasoma, unakuwa more experience, more exposures.
Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Alafu pia brother yangu pia alikuwa hivyo, so nilikuwa na seek both sides.
Mm. Mhm. Kwa kuja kwa brother yako, alafu what happened?
Sasa huyo John, process ikaanza, tukarudi from zero.
Mhm. Mhm.
Hosi, Kenyatta, kulingana mtoto anakaa 2 months, sijui tunazunguka tunaenda hosi gani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapo sasa ikasemekana mtoto ako na shida ya joint arthritis.
Mhm. Mhm.
Sasa hapo sasa after tumeenda hospitali kubwa, sasa Almost the same thing yenye mamangu iliniambia, but pia ikasemekana after amefanywa hizo vitu haya tukaanza kupewa dawa nini, but sasa nini mamangu pia ameshanirudishia mkono sasa, amesema sasa since umebelieve brother yako sana, you deal with it.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Ni arthritis. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tulienda hivyo mpaka fifth month,
Mm.
napewa tu madawa, anatoka sana, sometimes anaacha kulia, sometimes analia usiku.
Mm.
Yani it was hectic in the extent I think that time pia mi nilikuwa very depressed, sikuwa najua what was happening.
Mm. Mm. Mhm.
You know, sometimes ukitekea mtu mwenye unapenda, mwenye ni mgonjwa, kaa ni mgonjwa pia wewe unakuwa mgonjwa pia.
Mm. Mm. Mm.
So I feel like nilikuwa pia mimi at some point ni kama akili ilikuwa inafanya kazi. Ikafika point sister in law akaniambia since pia yeye anakuanga kwa nini habo sana hizi kuangalia, si unajua siku hizi watu wanaeka, ako na shop ya kama kuna kitu kama hii unaweza kunywa kitu sijui clean your blood, hizo vitu, na shop yake ni kubwa na iko na wateja na wenye wanakuja wanasema wamesaidika.
Mm. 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 Yes.
Haya, akani approach akaniambia aje, what if we try something else new?
Mm. Mhm.
And since me I was desperate because I had a huyo mtoto alikuwa yani nilikuwa tunaona future kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa hakuna kitu for my son. I was like, let us do it as long as atakuwa tu sawa.
Mhm. Mm.
Akaniambia atani connect na anajua daktari mwingine rafiki yake.
Mhm.
Sasa hii kikasemekana sasa hii ni between mimi na yeye.
Mhm. Mm.
Sasa Liz naye alikanirudisha wapi? Kwa native doctors mwenye nilikataa from day one, akaniambia kuna mtu anajua.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa Liz ni sister in law.
Mm.
Wamefanya fanya biashara na yeye na ameona akisaidia watu wengi sana.
Mm. Mhm. Mhm. Peter, organize venye nani John atafunguliwa. Your brother is around, naona akinitext eh?
Oh.
Mm. Mhm.
So akaniambia kuna mtu anajua anaweza kuja anisaidie, atafanya nini atibu nini mtoto wangu.
Mm.
Na she was very sure, she was like, ai, you think even one week itaisha? Huyo hata hakuna pesa yenye anataka.
Mhm.
Si wewe ni sister yangu, yeye akiniambia.
Mm. Let me ask you something, eh? Because brother yako atakuwa akiingia anytime from now, eh? Nimeona amenitext ananiambia ako kwa gate, nataka afunguliwe. What killed your who killed your what happened to your son hadi akakufa?
Mi unaona mpaka saa hizi naona kama ni brother yangu.
Mm. Kwa nini?
It was like his fault.
Brother yako anaweza kuwaje alimtoa ushago, alikwambia utoke ushago akuje huko
Kwa sababu kama angeniambia maybe hata mtoto wangu angepona tu from day one, from ile. Si unaona sasa tumerudia kwa native doctors.
Mm.
Mi naonanga kama brother yangu ange believe mamangu from day one, maybe angepona.
Mhm.
The second thing ni brother yangu si ati pesa alikuwa amekosa. Kama
Brother yako alikwambia utoke ushago ukuje hapa Nairobi ndio akuangalilie mtoto na akaanza kuweza kumpeleka kwa matibabu. Anaweza kuwaje ni yeye alimuua, aliua mtoto wako?
Ya mwisho ni, sikiza, tulia.
Mm. Mhm. Mm.
Ya mwisho ni kama angetaka kabisa kabisa tupeleke huyo mtoto India, I'm sure ange find all the ways.
Mm. Mhm. Mhm.
'Cause from start nilikuwa nimeambiwa mpaka mamangu aliniambia wacha kubelieve John kabisa kabisa.
Mhm.
So tafadhali kama angepata, kama ange make sure hata kama niliona manini, 'cause ni nephew wake, ange make sure huyo mtoto ametibiwa na kila kitu iko sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Then hakuna kitu hizo from 4 months hapo mpaka kuendelea hakuwa itaka kuinvolve.
Mhm.
Mpaka nikimwambia story za huyu mtoto alikuwa like, sigoje wewe nitafuta pesa, sigoje sijui nini nini.
Mhm. Do you still live with your brother? Have you ever talked about this issue?
No, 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 we don't.
Kwa nini na ni brother yako?
Since then sijawahi believe.
Mhm. Reason being?
Because at first I was very angry at him.
Mhm.
And the second thing nilikuwa nataka tu my own space.
Mhm.
Nijue ni nini, what really happens.
Mm. Mhm.
Because hakuwa mpaka ile time bibi yake ananiambia hii story yote, alikuwa ananiambia mpaka usijali, maybe hata brother yako maybe anasupport hii kitu asitumie pesa pesa mingi.
Mhm. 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 Mtoto nani alishughulikia mazishi ya mtoto?
Ni familia.
Mhm.
Wote.
Mhm.
But sasa si unajua babangu alikataa alisema hizi ziko huko home.
Mhm. Mhm.
Tukampeleka cemetery ingine niko na huku Ndumberi.
Mhm. So hakuzikwa nyumbani.
So that is the other thing ilinipain sana, 'cause niambie mi ni mtoto wao, pia brother yangu hakunitetea as a sister yake, mbona hakuambia na ni yeye mzee, na unajua inasemekanga first born sana like fathers, ange make sure babangu ako more convinced mi ni mtoto wao, mbona mtoto wangu waende kutupwa.
Mhm. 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 Maneno zote umeongea ukisema ya kwamba ni brother yako aliua mtoto wako, unaweza zirudia brother yako akikuja hapa? Acha nimchukue.